Nashukuru Bwana maana katika siku ya tatu pia niliona mkono wa Bwana. Ilikuwa ni kipindi ambacho dada Safi alikuwa anaombewa. Nimeunganika na mfungo huu kupitia njia ya YouTube, lakini nilikuwa nimeweka imani yangu sana. Nashukuru Bwana. Wakati dada Safi akiwa anaombewa na mimi nilikuwa naomba huku, lakini ghafla pia mimi nami nikaanza kutapika. Nilitapika sana, yani sikuelewa. Nilitapika uchafu mwingi, lakini ilikuwa ni maji, lakini machafu sana. Nikashangaa sana. Tumbo langu lilikuwa na shida ya kunguruma, ilikuwa tumbo linanguruma pia, si wakati wa njaa, nikikula kitu tumbo inanguruma tu inanguruma, lakini nami nikatapika, nikatapika sana. Nashukuru Bwana alinifungua. Baada ya kutapika, maombi ya dada Safi alikuwa ameisha, ikawa ni wakati wa kuabudu ama kusifu. Kusimama kuabudu tena, nikaregeshwa tena kutapika, nikatapika sana. Achana nikamsikia dada Karen akitabiri kwamba Bwana amemwonyesha kwamba kuna wajakazi ambao wamewafungua wanatapika vitu vingi. Mimi nilitapika sana. Nashukuru Bwana, najua nilifunguliwa tumbo langu, alinifungua mengi mengi Bwana alitenda, nimeona mkono wa Bwana. Nilikuwa na shida pia ya kuvamiwa kila wakati wa maombi, macho yataniwasha, masikio itafungwa, pua itafungwa, koo itafungwa. Kila kama ninaomba ninapata vita nyingi sana, lakini namshukuru Bwana kwa maana wakati maombi yakiendelea, macho nayo yakaanza kufunguliwa. Yaliwasha sana, macho yanafunguliwa, nikatoa macho, yani nasikia kama macho yataanguka, mpaka kile kitu kikanitoka. Jicho lilipofunguliwa sasa, ndio Bwana akaanza kunionyesha mimi mwenyewe nikiwa tunaomba, nikiwa Bwana ananipeleka kwenye koo, ananionyesha ni kitu gani ambacho kimenishika kwenye koo. Kuna mdudu mwenye ananishika hapo, ndio wakati wa kuomba ama kuna nini, huwa ninaishiwa na pumzi kwa sababu hicho kitu kimefunga hiyo nani ya kupitishia sauti. Lakini namshukuru Bwana akanifungua, akanifungua masikio, akanifungua Bwana, akanifungua na pua, nikawa ananitembeza kila sehemu ya mwili ambao kumefungwa, akawa ananionyesha vyote vyenye vimenifunga, lakini vyote, haleluya, Bwana akaniondolea. Ninamshukuru sana Bwana. Na pia baada ya kutapika nikaona kiti kimepinduliwa juu chini, ile sehemu ambayo mtu anaketia imepinduliwa, kimewekwa juu chini. Sasa mimi nikawa nashindwa, kiti kikiwekwa vile mtu anaweza kukiketia vipi? Lakini sikuelewa sana maana yake, lakini kwa najua kwamba Bwana ameyapindua yale mapenzi ya yule ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Bwana kabisa, namshukuru Bwana kwa ajili ya mfungo huu. Na najua mashuhuda ni mengi, wengi wanashuhudia. Sifa zimregelee Bwana, sifa zimregelee Yesu Kristo. Amina sana.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Penda kumshukuru Bwana Yesu Kristo kwa makuu ambayo ameyafanya katika maisha yangu na kwa wengine wote. Haleluya! Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Ni mambo mengi sana ametenda, mengi sana, na makuu yake tunazidi kuyaona. Ushuhuda kutoka katika kifungo cha siku 5. Kwanza niliposikia tu imetoka announcement and I was say, Lord, prepare my heart, because Mungu alishaniambia kwamba kabla kitu jita kukifanya lazima uwe umejiandaa. Naona na nilivyoona ile announce kasema, Lord, prepare my heart. So the Lord was give me my personal fast before that, na siku ya mfungo nikamwambia Bwana, let your will be done.
Kwa kweli, haleluya, ni makuu mengi nimeyaona, maono lakini hapa tupo kuna ushuhuda, sitaweza kuchangia, lakini maono mengi ambayo Bwana amenionyesha. Ushuhuda ni kwamba katika zile siku 5 zilikuwa nafunga, Bwana alikuwa anaonyesha mambo mengi, ufungulivu macho ameniongezea, upeo wa kufikiria, hata kupambanua maandiko. Kwa kweli namshukuru Bwana Yesu Kristo, apewe sifa. Hata kunena kwa lugha katika viwango ambavyo mimi mwenyewe najishangaa, nasema Bwana, inakuwaje mimi mwenye dhambi kama mimi umenichagua na majukumu kama haya? Kwa kweli ni mengi ambayo Bwana ametenda katika maisha yangu ambayo ni napenda kumshauri kila mmoja kwamba ukitokea mfungo usiwe na uoga wa kusema itakuwaje. Tulipokuwa tunafunga ile siku ya tatu, kwa kweli nilikuwa na yumba yumba, lakini walivyokuwa wakisali kule na connecting the spirit, ribose karebonde, hallelujah, ribose karebonde, naona the power of the mighty Lord Jesus Christ. He just pushed me and I get more strength, like I just begin to fast. Yani ni nguvu moja ya ajabu naiona kwamba ni kama ndo naanza kufunga. Ndugu zangu, there is a power of the mighty Lord. Kwa hiyo utakuwa unasikia huu ushuhuda, usipuuzie mambo ya Mungu. Kwa kweli ni mambo mengi sana ambayo Bwana ametenda. Ameongeza macho, ameongeza masikio, ameongeza upambanuzi, kunena kwa lugha. Ni mengi Bwana ametenda, na sifa zote ziende kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru sana kwa yote ambayo ametenda katika mfungo huu. Na pia kuhusu maono nimeshashare na mashujaa, nimeshashare na Sister Karen kwa sababu hapa haturuhusiwi kushare, kuongea, lakini Bwana ametenda makubwa na makubwa mengi yanakuja. Hori basi koremonda, asante Bwana. Kwa hiyo namshukuru Bwana Yesu Kristo, na pia nashukuru kwa watumishi ambao walikuwa wanajitolea kuombea watu. Ni vigumu sana kuona watumishi, especially in this end time when we prepare for the coming of our Lord Jesus Christ. It's hard to find. Ni vigumu sana kuona vijana wadogo wanafanya kazi, Bwana anawatumia kupitia wao. Kwa kweli sifa ziende kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini ni mengi sana nimepokea kutoka kwa Bwana, macho, kunena kwa lugha, yani katika viwango ambavyo ni vya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana Yesu Kristo. There is a power of the mighty Lord. Kuendelea kufunga kwa kweli, msio mnapuuzia mambo ambayo Bwana anatupa. Ni mengi sana, lakini sitapenda kuongea sana kwa sababu kuna wengine wanataka kuongea. Sifa ziende kwa Bwana Yesu Kristo, na pia watumishi wa Bwana ubarikiwe sana. Mtume MALIYABWANA, Mtume Ribosik. Kuna mambo mengi sana ambayo unakuta Bwana ananifunulia huku, unakuja kusikia mtume ameshaongea. Kwa hiyo when you connect in the spirit, hallelujah. Asante Bwana. Mbarikiwe, tunamshukuru Bwana Yesu Kristo, mbarikiwe nyote. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe na wajakazi wa Bwana. Mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu wangu kwa upendo wote alionionekania na baraka zote alionionekania alionibariki nazo. Nasema asante kwa Bwana, cha kwanza kwa kunipatia wokovu, na cha pili alivyonikubali kupakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta, niliona mkono wa Bwana. Baada ya kupakwa mafuta, nyumba yangu, nilikuwa na nyumba yangu muda wa miaka 24 sionage amani ndani ya nyumba, sijui maana ya ndoa. Lakini baada tu ya kupakwa mafuta, kwa kweli niliona mkono wa Bwana.
Kuanzia siku nilitoka ka Iowa kufika tu airport, niliona mapenzi katika nyumba yangu ilirejea, amani ilirejea, furaha ilirejea, na mpaka kwa sasa Bwana anazidi kutenda kazi yake. Bwana akaleta wokovu ndani ya nyumba yangu, akaokoa mume wangu kupitia nguvu za Bwana niliyokuja nazo kutoka Iowa. Bwana akaokoa mume wangu, na kwa sasa amani inaendelea kuongezeka, na ninazidi kusema asante kwa Bwana kwa kurejesha amani na upendo na kurejesha furaha ndani ya nyumba yangu, kwa sababu tangu mwanangu afariki amani ilikuwa nakosa ndani ya nyumba yangu. Nilikuwa naambiwa nilileta kitu Iowa kenye kiliua mtoto, na amani ikakosa kuanzia kwa familia ya mume wangu pamoja na mume wangu wote, na nilikuwa naonekana mimi ni mchawi ambaye nilienda kamata kitu Iowa. Lakini baada pia kupakwa mafuta, Bwana akarejesha kila kilichokuwa kinapotea ndani ya nyumba na akaniongezea nguvu zaidi zaidi. Nasema asante kwa Bwana kwa sababu wakati wote wa magumu sikupungukiwa, hapana. Bwana aliniongeza nguvu zaidi, sikupungukiwa aseme kwa sababu nachukiwa na familia, nachukiwa na mume wangu, aseme nipunguke kiroho. Hapana, sikupunguka. Bwana alikuwa nami muda wote na saa zote, na mpaka kwa sasa Bwana anazidi kutenda kazi yake ndani ya nyumba yangu hadi akaleta kufika tarehe 30 ya hii mwezi wa 11, Bwana akaokoa mume wangu, na kwa sasa naona furaha ndani ya nyumba yangu na amani ndani ya nyumba yangu, na upendo wa Bwana unazidi kuendelea sana ndani ya nyumba yangu. Nazidi kusema asante kwa Bwana, na Bwana azidishie watumishi wa Bwana kwa kazi wanayoitenda, awaongezee vipawa zaidi. Na inasema asante kwa Bwana kwa huu mfungo. Bwana amenijaza tena nguvu zaidi zaidi na kuniongezea karama zaidi ya unenaji wa lugha, kuomba kwa lugha. Kuomba kwa lugha aliniongezea zaidi, maana muda wote nikiomba mawili matatu nageuzwa, kinywa kinageuzwa, ye mwenyewe anachukua kinywa changu anaanza omba. Bwana asema asante kwa Bwana kwa kuniongezea hiyo karama zaidi ya unenaji wa lugha. Nasema asante sana kwa Bwana, na kupitia maombi ya leo ambayo tuliombewa na watumishi wa Bwana ya katika kipindi tu cha maombi niliona Bwana alijibu mahitaji yangu ambayo yaliombewa. Kwani niliomba Bwana azidi kufungua macho yangu ya kiroho zaidi, na kweli aliyafungua katika tu maombi ya muda mfupi. Bwana alinionyesha maono 10, alinionyesha maono 10 kwa kunithibitishia aseme macho yangu yanazidi kufunguliwa zaidi. Bwana asema asante sana kwa Bwana kwa baraka zake, na utukufu na heshima zimurudilie Bwana kwa tukiomba anatujibia, tukiomba jambo lolote anatujibu, hajawahi kutunyamazia, hapana. Kwa utukufu na heshima zimurudilie, na Bwana awabariki watumishi wake wote ambao wanafanya kazi yake. Asante kwa Bwana na Bwana awabariki wote, amen.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana sana kabisa kwa yote ambayo anatutendea. Hiyo tu kuanza kifungo, hiyo siku ya kifungo na kumaliza kifungo ni ushuhuda tosha kabisa ambao Mungu ametenda kwetu. Ya pia namshukuru Mungu kabisa. Kipindi nilianza mfungo nilikuwa nasikia moyo wangu hauko sawa kabisa, nasikia kama nina masira hasira, yani kama yani nifunge niache, nasikia moyo hauko sawa hata. Lakini namshukuru Mungu, nilijitahidi hivyo hivyo, nikawa ninasema ama nikule tu lakini Mungu ni mwaminifu. Nilijitahidi na nikawa nimefunga, na huku niko na mtoto wa miezi 4 ananyonya, na huku naendelea na kufunga. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana, sio kwa uwezo wangu, bali ni neema yake Yesu Kristo ameniwezesha. Kiukweli, e Mungu, nimeuona mkono wa Mungu, nimeshukuru kabisa. Tena mimi nimesikia ndani yangu tofauti mkubwa sana. Ndiyo, nashukuru pia, na Mungu awabariki watumishi wa Bwana kwa kutuombea. Ya, japokuwa mahitaji hayajajibiwa, lakini kwa imani tunaamini tayari Mungu ameshajibu, ameshatenda. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Asante, asante, na Mungu awabariki nyote, ubarikiwe sana. Mungu awazidishie nguvu, awazidishie kabisa, ili muendelee kutuombea na kuombea wengine. Ya, asante kabisa, mbarikiwe sana sana sana. Mungu awabariki. Asante, amena. Ndiyo, muwe na usiku mzuri. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, wapendwa katika Kristo. Na mimi Mama Esther nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa yale amenitendea ndani ya mfungo huu. Ndani ya mfungo Bwana amenitakasa kabisa, ametakasa tumbo langu, kwa sababu tumbo langu nilikuwa nikikula chakula kidogo tu tumbo inayala. Nikikunywa kama ni kopo ya chai nasikia tumbo inajaa. Maanake ndio ilikuwa maisha nilikuwa naishi nayo. Nashukuru Mungu ndani ya huu mfungo Bwana amelifungua tumbo kabisa. Ile siku ya ine tu mfungo ulipoisha, njo nikafika na kiasikia choo, njo nikakimbia kuchoo, njo nilitosha buchafu, nilitosha buchafu kabisa. Bwana ametakasa tumbo langu. Nilirudia hako mara tatu, mara tatu, na nikafika nasikia tumbo lote linakuwa liepesi, nikafika nasikia kiuno kiote kinakuwa kiepesi. Namshukuru Mungu kwa ufungulivu huo ambao amenifungua kabisa. Namshukuru Mungu, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Sifa na utukufu zimrudilie Mungu wangu. Sifa na utukufu zimrudilie Baba wa mabwana. Na tena nasema asante Bwana kwa uponyaji ambao amemponya kijana wangu Espoir. Kijana huyo alikuwa anaumwa roho. Siku moja tu usiku hiyo ugonjwa kamtombokea, akasikia roho iko na bulula huku kuna waka moto, mtoto akafika anapoteza fahamu, kubeba kwa hospitali kule baka nani baka akalala pale. Wakati alirudisha fahamu, kisha bakambeba ma x-ray kwenda kumpima, bakasema seme ni mgonjwa wa roho na hii roho ilishafika kumwisho, maanake mtoto hatapona tena, yeye arudie kunyumba aanze kwenda kulaga familia. Manake mtoto hizi masiku zote alikuwa anaishi tangu hiyo siku, mtoto alikuwa alishaanza ikala kwa na ikala nakutana tu anakunjama iko na waza, manake alikuwa ishakuwa ni mtu wa mawazo. Njoo kwa tunamuencourage, tunamwambia hapana kuwaza, bali ni wanadamu njo waliongea, sio Mungu njo mwenye aliongea. Njo gisi nilikuwa namwambia, sio Mungu njo mwenye aliongea, ni mwanadamu njo aliongea. So maneno ya mwanadamu yasikuweke presha, hiyo presha tena njo kakia kukumalizia. Kweli nashukuru Mungu, nilitumaka audio kubatumishi ya Mungu hapa Ukweli Ministry, na bakashimama na maombi bakamwombea kijana huyo Espoir.
Kweli Mungu ametenda maajabu, Mungu ametenda maajabu kabisa. Yeye alirudia tena huko kwa hospitali, huko kurudia huko kwa hospitali akapimiwa hiyo turu ya kwanza kurudia, kisha maombi, kisha kumuombea. Ile siku nilituma audio wakati mlimuombeaka mtoto alitapikaka damu ya mweusi mweusi, mtoto akatapika vimadamu vya mweusi mweusi. Kweli nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kabisa. Nikafika naanza kuwaza basi hivi anatapika damu, anasema anatapika damu akwa kinaishi tena, na hivi anatapika damu ni Mungu tu. Lakini nikaona mtoto analala nalamuka, nikashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana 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 kwa uponyaji. Wakati alienda pita tena kunani, alienda pita tena kule ku X-ray kwenda kutana na madaktari walimwambia seme alage, anataka kukufa. Wale madaktari wakaanza kumuuliza seme ni dawa gani yenye alikunywa, ni dawa gani yenye alikunywa yenye inamponya. Juu anaona kabisa anapona, ile ugonjwa alikuwa nayo yote inaisha. Njoo sasa, njoo nikasema dawa yenye tulimupa Yesu njo alimupa Yesu ndo dawa tulimtia mu mikono ya Mungu na Yesu ye peke njo daktari je madaktari njo mwenye alimuponya. Wadokteri walishangala kabisa. Kweli nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa kumponya huyu kijana. Nashukuru Mungu kwa maombi ya watumishi wote ambao waliunga mkono kumwombea huyu kijana. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Na tena nasema asante kwa Mungu wangu kwa kumponya kijana huyu na kunifungua mi mama Esther, nafungua uchafu wote, ile gazi yote yenye ilikuwa inajaa tumbu yote, Bwana alisafisha ndani ya mfungo huu. Nashukuru, nashukuru, sifa na utukufu zimrudilie Mungu wangu, sifa na utukufu apokee yazo mahali alipo. Amen, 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 amen. Najua na vingine na karama na vingine alituahidia na tunavingoja kwa imani. Amen, amen, amen. Asante.
Shalom, shalom, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apatiwe sifa. Ameni. Mama Kate, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu kwa ufungulivu, namshukuru Mungu sana kwa kunipatia kibali cha kuingia mwiki kifungo. Pasipo Mungu kuniwezesha kama sikuingia mkiki kifungo. Wengine walitamani baingie mwiki kifungo hawakupata ile neema, hawakupata kibali cha kukutaniana na watumishi wa Mungu wenye walichaguliwa na Mungu. Hii ni neema kubwa sana. Hii ni neema, sisi tunapata neema ya kuwa pamoja na watumishi wa Mungu. Nikushukuru Mungu sana, nikushukuru. Na hiyo uponyaji kama tunaipata ni kwa neema ya Mungu. Kama hapana watumishi mwenye anaweza kukutia mikono au utapata uponyaji. Mungu ambariki watumishi, Mungu ampatie nguvu na uweza kwa kazi yenye mko nafanya, akuwe pamoja na mwe. Namshukuru Mungu sana kwa kunifungua, na sikuwa najua kama nitamaliza hiki kifungo. Japo niliingia mkifungo siku ya pili, niliingia mkifungo. Nilisemaka hata mkurupu, nilisema niko na matatizo mkubwa, bwana yangu alikufa na bwana yangu alipita kwa operation ya jicho. Njo pale sikuingia mkifungo na sikupata mtu wa kuungana naye, siku ya kupata mtu wa kuungana naye ishakuwa usiku kulamkia siku ya pili. Nami nikakuwa kuingia mkifungo siku ya pili. Hii tatizo ilimalizikaka zamani, watumishi wa Mungu wananiombeaka, mwanangu Sister Kera aliniombeaka, nikasikia inamalizika, ikamalizika kweli. Kwanza na ikanitokea, nilikuwa nishapona.
Nilikuwa nishapokea uponyaji. Ile saa tu ya kuingia maombi, nikaanza kusikia kitu pa kuroho, ndio hiyo kitu nilitiliwaka ni mchai. Nikaanza kusikia kinaanza kunipanda, kinashuka, kinapanda, kinashuka. Kilikuwa inanikata pumuzi, nisipate ile nguvu ya kuomba. Nikamwambia Mungu, uniwezeshe, nipatie nguvu na mimi niingie mu hii kifungo nimalize salama. Kweli Mungu alipata kuniwezesha ile siku ya pili na siku ya tatu, ya nne, ya tano leo. Namshukuru Mungu sana kwa kunipatia kibali na uweza. Namshukuru Mungu sana kwa uponyaji, kwa kuniponya. Ja ile saa watumishi baliniombea, nilisikia watumishi wanaanza kuomba, nilianza kuona vitu viko nanishuka mu mikulu, niko naona vitu viko nanitoka mu vilole. Sa vile tumanani panakuwaka tule banakuwaka banalobea samaki. Njo nilianza kuona vinaanza kunishuka kwa mikulu, nikasikia saa vile nguvu inanipunguka. Saa ile saa nisikia nguvu inanipunguka, nikamwambia Mungu, niongezee nguvu nisipungukiwe na nguvu zako. Kweli nilisikia nguvu na najazwa na nguvu, nikaanza kuona machozi inaanza kunipita kunipita kunipita. Mshukuru Mungu sana kwa makuu yananitendea kungambo yangu, namshukuru Mungu. Mungu apatiwe sifa na ahimidiwe milele na milele. Nashukuru kwa watumishi sana sana kwa kazi yenye mnafanya. Mungu ambariki baba yangu, Mungu ambariki, Mungu amiongezee nguvu na uweza, na Mungu apate kumilinda na kumichunga kwa kazi yenye mko nafanya, kwa kazi yenye mko nafanya, watumishi wa Mungu. Shukuru sana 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 kwa kupata uponyaji na najua Mungu atatenda, naamini Mungu atatenda na mume wangu atamwokoa tu, vile alikuwa shamkusa mbele akaachana na mambo ya mapombe, tena hivi atamkusa. Mungu ambariki sana. Nalitakia watumishi wa Mungu siku njema, mlale na amani ya Yesu na Mungu akuwe pamoja na mwewe.
Shalom, shalom, wapendwa katika Bwana. Nami pia namshukuru sana Mungu kwa neema yake ambaye ametujalia akatuwezesha kufika hapo tulipofika. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Bwana kwa neema yake. Nashuhudia pia na mimi katika mfungo huu, Mungu ni mwema. Sijawahi kwenda kufunga siku 5, sijawahi kufunga siku 3 nimefunga, siku 40 kunywa maji chakula kidogo nimefunga, lakini sijawahi kuchukua hii kavu. Lakini namshukuru Mungu, sikudhoofika, sikuteteleka. Pia namshukuru Bwana katika eneo hili, naamini Bwana amefanya vingi, amefanya vingi sana. Amenibadilisha, ameniongezea neema, ameniongezea nguvu, ameniongezea imani. Nikiangalia mazingira niliyopo, naamini kabisa Bwana analo kusudi. Haleluya. Kwa Bwana namshukuru sana wapendwa, amenitia nguvu, ameniimarisha, ameniongezea ujasiri. Naona kana ndani yangu na ujasiri, sina uoga wowote, sina uoga wowote kumwambia mtu yeyote habari za ufalme wa Mungu, habari ya kumwambia mtu, kumkemea mtu katika njia zake mbaya. Kwa hiyo sina uoga wowote. Bwana ameniimarisha, Bwana amenitia nguvu. Kwa hiyo Bwana abarikiwe sana kwa mfungo huu. Barikiwe wewe uliyeshiriki, barikiwe watumishi wa Bwana, barikiwe Mtume Maliyabwana, barikiwe Mchungaji Solomoni, Mchungaji Amosi na wachungaji wengine wote. Bwana wabariki sana kwa kazi ya Bwana ambaye tunaifanya katika nyumba yake. Na Mungu alivyo mwaminifu na alivyo wa haki na alivyo wa kweli, hatatupungukia kama anavyoahidi. Atatupungukia tu endapo tutazembea na kumwacha. Lakini yeye ni mwaminifu, ameahidi ya kwamba iwe hivyo, ametamka hivyo, itakuwa hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Bwana kwa neema yake, mfungo wa amani, mfungo wa afya. Nilipofungua, nilipopata kwa kufungua, nikakuta hata hamna madhara yote katika tumbo. Hakuna kitu chochote kile. Kwa hiyo namshukuru Bwana sana sana sana. Na Mungu aliye juu mbinguni awabariki ninyi nyote. Kubwa zaidi, haleluya. Kubwa zaidi yale ambayo Bwana ametupatia tukayafanyie kazi.
Tusifunike chini talanta ambazo Bwana ametupa. Analo kusudi kukupa kitu Bwana, analo jambo kukutumia kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya mwingine mtu, hata ikiwa mmoja tu, huyo huyo Bwana atajitukuza. Kwa hiyo Bwana tubariki sana, tuendelee kufunga. Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ya, na mimi namshukuru Mungu sana sana kwa kifungu hiki, kweli ni kwa neema yake kabisa. Ya, na mimi siyawahi kufunga kifungo cha kavu, lakini namshukuru Mungu gisi mtume aliongea kuhusu kifungu hichi kavu siku 5, nikasema Mungu, na mimi napenda na mimi nifunge. Sasa hii tatizo yangu ya tumbo kuwa moto, tumbo inaanzaka moto kama vile yani haikuwa kina saa wala dakika ya kupumuzika moto. Nilikuwa na ugonjwa wa tumbo, tumbo ikianza yani moto kuanza asubuhi mpaka jioni, kila siku. Nimekaa na ugonjwa muda wa miaka 6. Nikakuja ku nyumbani gizi mtume aliongea kuhusu kifungo siku 5 kavu. Nikafika mwangu nikapiga magoti, nikaikaa kwa maombi masaa 3, niko naomba Mungu, namwambia Mungu, unajua udhaifu wangu, na mimi nataka na mimi nikae na mimi katika kifungo hicho. Bwana, hii tumbo yangu hii wewe ndio uliniumba, na yote maumivu ambayo niko nasikia, hii magonjwa ambayo iko mtumbo yangu mimi sioni, lakini wewe unaiona. Wewe Mungu unaiona. Siwezaki kushinda wala dakika moja, sijakunywa mai. Nitaweza kweli hiki kifungo? Nitaweza? Na mimi napenda niuzurie na mimi kifungo, nitaweza? Nikaomba, nikalia, kweli Mungu anajibu mahitaji. Bwana alinisikia, Mungu alinisikia, alinionea huruma. Mungu wa upendo, Mungu wa huruma sana, kanionea huruma kweli. Na mimi niliingia katika kifungu hichi, sikusikia kiu, sikusikia njaa, ile tumbo moto sikuisikia, kichwa kuvurugana kama vile yani akili inakuwa kama vile yani akili kama inataa toka vile, akili nayo moto sikusikia, mgongo nao vile vile, mgongo nao vile vile, nasikia mgongo hapa karibu na mabega hapa nako vile vile moto sikusikia, mifupa ilikuwa nguvu, hii minofu tu njo yenyewe nilikuwa nasikia kama vile inaumia, nilikuwa nasikia tu minofu, lakini kusikia eti nisikie eti ka uvivu kakusema kwa yale yote machangamoto yote ya kusema mwili maumivu ya magonjwa sikusikia. Kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu hakika kuna zimoya imani zinakuyaka kwa matendo, gisi Mungu kuna kufanyia matendo, na wewe unaenda na koma koma kwa ile, unaenda na koma koma kwa imani kumpenda Mungu. Hakika mimi nimeshuhudia mkono wa Mungu kupitia tumbo yangu miaka 6, lakini sikusikia hata kitu kimoja. Namshukuru Mungu sana kwa upendo wake. Najua kabisa na mimi nimefunguliwa, nimepona, japokuwa niko na, japokuwa bumakorokoro butaanza bakia, lakini najua bote butatoka.
Kwa sababu kidonda kikitapona kinakwakana kuja kushitua mtu hivi, unasikia kama vile tena ka kidonda kama vile kanatachemuka tena kanatachemuka, lakini kwa mbali na najua kabisa bote butaisha kwa jina la Yesu. Mungu atatoa bote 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 makorokoro bote wenye munabakia bote butabakia butatoka. Namshukuru Mungu sana kwa hivyo alinijibu maombi. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nampenda Mungu sana. Nashukuru tena Mungu sana kwa wokovu ambao ameuleta katika nyumba yangu. Watoto wangu wanampenda Mungu sana. Watoto wangu wanampenda Mungu sana. Mungu ameweka wokovu nyumba yangu, wokovu wa hatari. Namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Ya tuzidi kumpenda Mungu kweli. Nimeona mkono wa Bwana. Nilikuwa sidhani kama nitamaliza huu mfungo, kwa sababu na mimi sijawahi kufunga mfungo. Nilikuwa kana sikia mahubiri ya mtume anasema mtu mkwe nafunga, mkwe najaribu hata siku moja, nilikuwa nashindwa. Nafanya tu masaa 6 naanza kusikia mwili, tumbo moto, lakini kabisa kwa hii mfungo sikusikia wala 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 wala. Namshukuru Mungu sana, nimeona mkono wake. Mungu alinigusa, Mungu alinigusa kabisa na mimi. Namshukuru Mungu sana kwa upendo ambao alinionyesha na kunizidishia imani, kunipa imani ya kusema kweli kumbe Mungu yupo, kumbe na mimi naweza nikaomba Mungu kitu na yeye anasikia kabisa. Kwa hii mfungo nimemuona Mungu kabisa, amenijibu, alijibu maombi yangu. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Mshukuru Mungu sana, watoto wa Mungu. Namshukuru Mungu sana. Mungu anipe moyo wa kumpenda, anipe moyo hata tena wa kufunga, anipe moyo wa kumtafuta. Namshukuru Mungu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa zimrudilie yeye. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka ni yeye, hakuna mwingine. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe kabisa. Na mimi namshukuru Mungu, naitwa kwa jina ya Marie Australia. Na mimi namshukuru Mungu, jina la Bwana libarikiwe kwanza, kwa kuwa hii mfungo tangu mtumishi alitangaziaka, nilikuwa nasikia furaha mwa ndani ya moyo wangu, juu ilikuwa njo mfungo wa kwanza tangu niko siafungaka, lakini nilikuwa nasikia furaha sana wakati tariki kunaanza enea sasa, bwanangu alikuwa kazi kaisha. Wakati bwanangu alikala kazi iliisha, nikamwambia hapana, usubirie Mungu atatenda, na Mungu akitenda utapandishiwa cheo. Bwanangu akaza kama ni mzaa. Nikamwambia unaona hii kifungo tutaingia hii, Mungu hawezi kubali, kabla tujaingia Mungu atatenda miujiza. Ilikuwa le 18, le 18, le 17 wakampigia simu ase tunakutafuta kukazi kukampanya. Ase okay, bwanangu bakapita make akuende ase kufanya interview kule, hapana. Watatu wanaanza mtumia mapepa za kazi mu email, bakamtumia kajaza kajaza kajaza, ile usiku akaenda tumika. Ikafika le 18 bwanangu akawa tuko nalala usiku kwenda mkazi, akawa atafanya kazi kama vile bafanya kazi wengine gisi alifanya ile siku ya kwanza ile le 17. Mungu akasaidia, akaona tu bosi anamuita, akamwambia njoo vile Joseph, kuanzia leo Unakuwa supervisor kwa hii kazi, wewe ndio utakuwa supervisor mkubwa, kisha na uko tu na wachini yako unakuwa na control watu huku na huku na huku. Wakati akianiambia sasa, alikianiambia date 20 19 sasa shatoka mkazi juu anatumika usiku. Nilishukuru Mungu sana sana sana, maanake mie nilikia ingia kwenye mfungo hii na furaha, nikaona Mungu anajibu maombi yetu kabla tujaingia mfungo. Tena mnashukuru Mungu katika kifungo hii nilikuwa mnatashindwa, lakini nikakuwa nakumbuka gisi Mungu alikuwa anatupatia nguvu, wajakazi wa Mungu anasema njo vile nawapatia nguvu. Nikakuwa namsema ndani ya roho, Mungu nipatie nguvu, sijawahi kufunga maisha yangu miaka mingi, sijawahi kufunga na siyafungaka seki, niwezeshe na kunipatia nguvu. Nikaona Mungu kweli alinipa nguvu mpaka gisi kifungo likiaisha. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe, na Mungu akanifungua, nikaona maisha yangu ya kiroho tena inaongezeka, akanijaza na nguvu. Nikakuwa nasikia wakati tuko tunaombea matumbo mapepo ya utasa, wakati tuko tunakemea mapepo ya utasa, mapepo ya ukoo ya kifamilia, nikakuwa nasikia niko natetemeka kabisa, mwili iko natetemeka, tumbo iko natetemeka. Nikasema jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa Mungu ananifungua na Mungu tena ananijaza nguvu. Nasema jina la Bwana libarikiwe kabisa kwa kuanza mfungo na amani na mnamaliza na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Tena na sitakosa kushukuru Mungu. Ingine ya pili, niko na fie wangu Divina Elizabeth, mimi naye ndio tuliingia katika mfungo. Hajafungaka juu ni mdogo, hajafungaka maisha yake yote, lakini tuliingia ni katika mfungo wa siku 5. Mtoto alifunga, alikuwa anaanza reggae, naambia don't give up. Mungu yuko, Mungu atakuwezesha. Sikia maji Mungu anatupatia katika ndani ya kifungo, iko natupatia nguvu. Sikia gisi Mungu iko natutendea miujiza, gisi Mungu anatutendea miujiza, na we Mungu iko nakupatia miujiza. Nilishukuru Mungu kwa kuwa mtoto wangu kwa ile siku ya kifungo, ilikuwa siku ya tatu, mtoto wangu wakati kwa anaombea mambo ya manani, mtoto wangu alibarikiwa, akafunguliwa, akaomba, niko nalia maki, akaomba moyo ya nguvu, nikaona nguvu moyo zinamshukia muyeye ile siku ya tatu ya kifungo ile. Nikasema jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa Mungu tena unampatia nguvu na unamfungua ndani ya maisha yake na kumpatia nguvu ya kuweza siku ine seke. Mtoto mdogo mwingine akiweza, lakini yeye aliweza, ndio siku yake ya kwanza anafunga. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa Mungu alimpatia nguvu ya kuweza ile siku ya kifungo mpaka gisi mtumishi alikia tangazia leo kifungo kinaisha. Tulikuwa tunalala mie naye mchana ndio ilikuwa usiku yetu, kienele mabusiku ya huku juu Australia kwa masaa tofauti na nchi ya Amerika. Sasa tuko tunakamatia masaa za kule Amerika, njo usiku yetu sasa, njo usiku yetu. Tulikuwa tunalamuka ile mawane ya usiku ndio sasa ilikuwa inaanza, tunaomba mpaka asubuhi, mpaka matene ya asubuhi njo nani naishi. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe kwa kumpatia nguvu na kumwezesha kwa kufunga kifungo seke bila kukula bila kukunywa. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe kwa ile nguvu yenye Mungu alimpatia. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi niseme kwamba Mungu namshukuru sana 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 kupitia kwa nabii wake, mchungaji wake mairi, Mtume Maliyabwana. Kwa kweli umeamsha ulimwengu, shukrani yangu inaambatana na hivyo. Mungu ameamsha watu wengine wapya kwa kizazi hiki cha ukaidi, chenye jeuri, chenye kupenda dunia, lakini Mungu anamtumia mtumishi wake huyo. Mungu akubariki baba yangu. Lakini sio hilo tu, watumishi wa Mungu wamesimama usiku na mchana bila hata sumni, bila hata malipo yoyote, ni kwa sababu Mungu ameupenda ulimwengu huu. Shukrani zangu niseme kwamba hiki kilichowekwa ndani yetu, maana Mungu anasema chuma unoa chuma. Hey, kama chuma unoa chuma, hakika kazi yako itaenda mbele kupitia kiongozi wako huyo. Lakini si hilo tu, bado naendelea kusema hivi, shukrani zangu Sisi sote tuliyeshiriki katika hili, naamini mtumishi wa Mungu huyo huyo Mtume Maliyabwana anaendelea kukesha kutuombea tuendelee kuimarika. Siku ile naamini cheni itakuwa mbele yake ya watu ambao amewatoa katika jeuri na kiburi, kila mmoja atasema mimi baba yangu ni huyu. Mungu aendelee kuzidishia. Lakini kwa kumalizia niseme shuhuda zangu ni kwamba ujasiri na kinachokizungumza saa hizi, yani ninafurukutwa, sijui kazi niitende kwa namna gani, lakini najua yuko anayeniombea, Mtume Maliyabwana na watumishi wote wanayekufuatilia. Mungu uendelee kuwapa hekima. Mungu kwa kweli umetengeneza vitu vingine kwa nyakati hizi, bila kusahau wazazi wa Mtume Maliyabwana. Hakika haikutoka sauti mbele za Mungu kusema mwanangu huyu kwa kizazi fulani, lakini naamini ndio tayari sauti imetoka kwa Mtume Maliyabwana. Wote tuendelee kukesha, tuendelee kuongeza hiki ambacho Mungu ametupatia. Mimi ninasema asante kwa ajili ya shuhuda kwa familia yake baba na baba mwenyewe na watumishi wake. Tuwe watu wa kutii, maana Mungu anasema mkitii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo naomba na sisi nasi tuwe watu wa kutii katika hiki ambacho tukipokea, tusije tukaishia kwenye shukrani, baadaye tukasahau kuomba, baadaye tukajidai kama tumekaa katika kweli. Tumkumbuke Yuda alikuwa mtume lakini akamsahau Kristo pamoja, alikaa naye pamoja. Baba, sisi tunasema mimi ninasema asante. Mungu akubariki. Nahitaji kuendelea kukaa ndani ya neno, tuendelee kukaa na kudumu ndani ya neno, tuendelee kuitenda kazi. Dunia yote hii tayari kama ni wanafunzi, kuna tofauti gani na Mtume Paulo? Ifike tu mahali mnyonge mnyongeni, Mtume Maliyabwana. Mungu aendelee kutia nguvu.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na mie ninakuja kumshukuru Bwana kwa neema yake na kibali. Namshukuru Mungu kwa kunitia nguvu mpaka tumemaliza kifungo cha 5 days. Haikukuwa kwa nguvu na uwezo wangu mimi kufunga hiki kifungo. Namshukuru sana Bwana kwa kuniwezesha, pia kwa kunipatia neema nyingine. Pia ninamshukuru Mungu juu alikwenda kunishindia vita katika mfungo, ama alikwenda kujibu mahitaji ambayo sikumwomba Bwana anitendee, naweza nikasema ama haikukuwa kipaumbele cha kwenye mfungo hiyo hitaji. Ninamshukuru Bwana sana kwa kunijibu, kwa kunishindia vita, maana kuna vitu ambavyo nilikuwa navipitia pitia, lakini naona kweli baada ya mfungo huu mabadiliko, naona mabadiliko. Pia naamini kwamba Bwana amenishindia vita ambavyo nilikuwa navipitia. Amena. Bwana awabariki nyote na aendelee kuwatia nguvu na kulinda imani na wokovu wenu. Amena.
Na lingine pia watumishi mbarikiwe sana kwa kazi kubwa mliofanya. Si watumishi wengi wanaweza kufanya vile nyinyi mlifanya, ni kazi kubwa sana. Sisi hatuwezi kuwalipa, lakini Bwana Yesu Kristo atawalipa. Amina, amina. Shalom, shalom, watumishi wa Bwana na wajakazi wa Bwana. Ni mimi mjakazi Juliana, namshukuru Mungu kwa neema hii. Ya mimi wakati niliona mtume amepost hiyo nini mfungo wa siku 5, nikasema hiyo nitaweza kweli? Niangalia hizi kazi naona hapana, sitaweza. Lakini nikawapa watumishi nini, nikapeleka hitaji kwa watumishi waniombee kwa Bwana aniwezeshe. Ya kwa sababu kazi nikiangalia kazi wanafanya ni kazi ngumu, ni kazi unashinda kufanya kazi, yani masaa mengi huwa ninashinda nimesimama. Masaa mengi sana nashinda nimesimama. Ya kwa sababu nafanya hizi kazi za arabuni za kupika nini, piga pasi, kufanya nini na kuosha, ya na manyumba zao ni nyumba ni kubwa sana. So nilipopeleka hitaji kwa watumishi wakaniombea, na pia Bwana alisema katika mfungo huu atatutia nguvu. Ni kweli nilimwona Bwana, mimi nilimwona Bwana na macho. Sijafunga siku hizi nyingi hivi. Lakini nashukuru Mungu aliniwezesha katika siku zote, yani nimefunga na pia sikuchoka wala sikusikia njaa wala sikutamani chakula.
Yaani nilimshukuru Mungu sana, niona nguvu za Mungu ya akinitendea na alinitia nguvu, yani sio za kawaida. So namshukuru Mungu sana sana sana, sifa na shukurani na utukufu ni zake. Na ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu, nilikuwa ninasumbuliwa na roho za kula mabarafu na kula mchele mbichi na kuscroll simu ovyo ovyo. So nashukuru Mungu pia kwa hizo roho zote amenifungua, na pia nashukuru Mungu. Ndio maana Mtume Malabona alikuwa anasema ukiona hujajazwa Roho Mtakatifu, mimi ni mmoja sijajazwa Roho Mtakatifu bado. So usianze kulaumu Mungu eti kwa nini hakujazi, kwa nini hakujazi, kwa sababu inaweza kuwa kuna mambo mengine hujatubu. Hata mimi nilikuwa najiuliza, nilikuwa naona nimetubu mambo yote. Nikashangaa katika mfungo mbona ananionyesha kuna watu wawili nilokosea. Mwingine ni mwanafunzi tulisoma naye kitambo shuleni, nilimkosea. Na mwingine nikaja kuona ni jirani yangu nilimkosea na sikuwahi kumtubu. Na sometimes tunasema eti na yale yote tumesahau, Bwana tusamehe, lakini inafaa neno la Mungu linasema ukitubu, yani utubu, yani ungame, so useme tu nimetubu dhambi fulani, yani useme kwamba nimeiba hii, Bwana nisamehe, sio eti na dhambi zote zile nimesahau nisamehe. So nikashangaa Mungu sana kwa kunikumbusha, nikashukuru Mungu kwa kunikumbusha. Ya, japokuwa watu wenyewe wako mbali, lakini nitajitahidi nipate namba zao nipate kuomba msamaha. Nashukuru Mungu sana kwa mfungo, na pia jambo lingine ameniongezea kuomba, yani ile kuomba, yani kwa nashindwa kuomba. Sometimes naweza kuwa naomba naishiwa na maneno, lakini nashangaa Mungu sasa anasaidia, naweza kuomba maneno yanakuja. Yani kwa nikiomba kwa group, kuna group tunaingia kwa group, tukiomba kwa group na wenzangu naomba vizuri, lakini nikiwa peke yangu nashangaa nashindwa kuomba. Lakini nashangaa tangu tufungue, yani Mungu amenisaidia, ananitia nguvu, yani ananipa maneno ya kuomba. So namshukuru sana kwa Bwana, sifa na shukrani ni zake milele na milele. Ya pia na shukrani yangu pia ya mwisho, nashukuru Mtume la Bwana, watumishi wako wote wa Mlima Ukweli, Jakazi Kare pia nakushukuru sana, Mungu akutie nguvu. Pia namshukuru pia na Mama Dorcas, Mungu akubariki sana Mama Jiwa, maana wanawake wengi ndio wanaharibu nini, wanaharibu kanisa, lakini wewe umekuwa kielelezo chema, tunakuiga wewe, kwa sababu hata Mtume Malabona angekuwa tuambia tuvae kustiri, lakini wewe kama ungekuwa uvae tungekuwa tunafuata wewe, lakini sisi unavaa nguo za kustiri, yani unatumaisha hata sisi tunauiga mfano wako. Barikiwe sana, amina.
Shalom, shalom, Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu, naendelea salama, Mungu ni mwema. Kwa upande wangu Mungu anaendelea kututendea. Mungu anaendelea kutuponya na kutuwezesha. Ule mfungo mimi naweza mshukuru Mungu sana kwa mfungo huo wa siku 5. Umekuwa mfungo wa changamoto sana, kwa sababu upande wangu mimi nilikuwa nasafiri, nilikuwa kwa huduma na ilibidi nikiwa kwa huduma hivyo niendelee na huo mfungo. Kweli nimeona changamoto katika mfungo huo, lakini tena nimeona kufunguliwa katika mfungo huo, kwa sababu mambo mengine yalikuwa yamefungwa yamekuwa huru. Na kwa upande wangu ninaweza sema tu kuwa Mungu ametuwezesha na Mungu ametujalia. Kuna wengi wameona mkono wa Bwana kwa kufunguliwa. Kuna vitu ambavyo vimeachilia watu waliokuwa wamefungwa navyo, na Mungu anaendelea kutendea watu wote. Kwa upande mwingine naweza sema kuwa changamoto zilikuwa kwa huduma. Hakika kupitia mfungo huu nimeona huduma ikifunguliwa, nimeona watu wakipata kufunguliwa. Na jambo la kuhimiza watu ni kuwa hakika vita viko kwa makanisa. Kupitia mfungo huu tulikuwa na changamoto moja ambayo ilikuwa inalenga sana makanisa kufungwa, na makanisa yalikuwa yanatembelewa na walikuwa tayari wameshatupa tarehe, lakini kupitia mfungo huu hawakupata kufika, na tulipoomba kwa Mwenyezi Mungu hakika hawakufika, na tunaona mkono wa Bwana kuwa anaendelea kututendea. Mbarikiwe nyote na nyote watumishi wa Bwana mliojitoa kwa ajili ya kuombea wachakazi, kuombea watumishi wa Bwana. Mungu awabariki, Mungu awainue na Mungu awape nguvu katika utendakazi wenu. Amina, amina. Amani ya Bwana iwe na nyote. Amen.
Nami nataka kushuhudia kuanzia around Saturday to Wednesday nilikuwa na maumivu kali sana, yani mpaka mtu anasikia kulia, yani maumivu kwenye kibofu cha mkojo, yani bladder, ilikuwa inawasha inawasha sana from Saturday to Wednesday, lakini kupitia maombi ya usiku ya Wednesday usiku, na nakumbuka kama sijakosea, mjakazi Ken alitabiri kwamba tuweke imani hata sisi mtandaoni, na ya kwamba malaika wa operesheni wameshuka. Sasa mimi nikaamini na nikalala hiyo siku Wednesday, kuamka on Thursday kwamba hiyo maumivu yalikuwa yametoweka, nikapata amani, kwa sababu hiyo maumivu yalikuwa kali sana mpaka ilikuwa inanikosesha amani hata ndani ya mfungo. Lakini on Thursday kuamka tu hivi nikapata niko na amani. Asante.
Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wote wa Ukweli Ministry. Shalom, shalom kwa wajakazi wa Mungu wa Ukweli Ministry. Mimi naitwa Aline Ndayishimiye, lakini Mungu amenibadilisha jina kupitia Ukweli Ministry kwa maombezi ya wajakazi wake wa Ukweli Ministry na watumishi wake. Mungu amenibadilisha jina akanambia nitaitwa Messi. Messi au Rehema. Nashukuru kwa hilo, nashukuru kabisa. Mimi ni Mrundi lakini naishi South Africa. Ninakuja mbele zenu hapa, cha kwanza ninatoa shukrani za dhati kwa yote Mungu anaendelea kunitendea na kunilinda. Na kingine ninashukuru Mungu kwa kuona gisi nimejazwa Roho Mtakatifu kupitia Ukweli Ministry. Mungu ametumia manabii wake wa Ukweli Ministry. Nikajazwa Roho Mtakatifu na nikapewa na karama ya kunena kwa lugha. Sasa ushuhuda wangu ni huyu. Wakati wanatangaza mfungo wa siku 5, nimesema na mie hapa napatia bahati na jinsi kazini wamenipatia holiday ya wiki moja, na mwa hiyo wiki nitafunga hata ikue aje. Sijawahi maishani mwangu kufunga mpaka 5 days, nitafunga tu, nitafunga. Nishawahi kufunga kavu siku 2 lakini na siku moja, lakini ya 5 sijawahi, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufunga 5 days. Sasa ushuhuda wangu kwa hapa, yani wakati tunaanza siku ya kwanza nimejisikia furaha kabisa. Nilikuwa nafuatilia, yani sikuwa nalala mchana usiku, juu mlikuwa mnaanza usiku asubuhi nyinyi huko kwetu huko ilikuwa ni saa 11 ya jioni, lakini nilikuwa na kesha na usiku siku zote hizo, wala sikuwa nachoka. Yani kulikuwa nguvu katika mfungo huyo. Naye Bwana Yesu alikuwa mahali hapo kabisa. Nilikuwa najisikia nguvu, sikuwa nasikia hata njaa, hakuna njaa, hakuna nini. Yani nilikuwa niko najisikia nguvu, nasoma neno mchana kama mjaanza, ikifika jioni sasa mnaanza ibada, njo naanza fuatilia sasa ibada. Sasa ilikuwa siku moja mnasema ilikuwa ni Tuesday, sikumbuki vizuri. Ilikuwa ikakuwa usiku, juu kwetu ilikuwa ni usiku. Nilikuwa niko na hitaji ya kuhusu mume wangu. Ilikuwa ni Wednesday, yeah, ilikuwa ni Wednesday. Ilikuwa nahitaji ya kuhusu mume wangu, alikuwa anasumbuliwa na miguu, hata kuwaja kazi, hata mtumishi Selemani alikuwa akienda live ananiombea, na Nabii Kerena akienda live ananiombea na tuhitaji. Sasa hiyo siku Wednesday kwa hiyo mfungo, kulikuwa kitu yani sasa yenye wanasema eti wanaombea wagonjwa, Wednesday ndio waliombeaga wagonjwa. Sasa ule muda kwanza wa kuwa na nguvu kwanza, nilijazwaga nguvu, nikakuwa na nguvu nyingi, nguvu nyingi zikanijia. After wakasema eti wagonjwa sasa, wagonjwa wako wanapona. Ndio nikasikia nguvu, nikasikia mdomo unapanuka, nikasikia kweli nimebanwa mdomo, nikasikia na nguvu zimenijaa.
Alafu nikasikia, nilikuwa niko sebleni, mume wangu ameshalala. Nikasikia tuktuk inanipeleka tu chumbani, nikaenda nikamshika mume wangu miguu, nikamwanza kumwombea na nena kwa lugha. Yani nikaomba tu na nena kwa lugha. Yani Mungu wetu ni wa ajabu. Nikanena tu na sijui yenye niko na, yani nikamwombea tu namgusa miguu yake na nena tu kwa lugha. Basi hapo hapo nikaenda tena kwenye chumba cha binti wangu wa kwanza iko 18 years. Na yeye alikuwa anasumbuliwa na period, anaumwa, alikuwa analia, anafanya nini? Na yeye nikamfuata kule, yani mwa hizo nguvu za niko nazo Mungu amenishushia, yani nilikuwa niko nguvu. Nikaenda huko chumbani na yeye nikaanza kumtia iko mikono, yani nanena kwa lugha na namuombea, nasema asante Mungu, wewe ndio uliyatenda, utaponya. Yani nikatia imani, nikatia imani. Sasa Thursday chenye kimenikuta Thursday, wako tena wanaomba, pakatokea kwanza nani ule mtumishi Barnaba akasema kama ni wagonjwa wafunguliwe, wako wanafunguliwa watu. Afu hapo hapo na Nabii Kerene naye akafika na anasema naona watu wenye wako live wa nani, Mungu anawashushia nani kama ni madineti, anawashushia vioo waanze kuona juu. Bila siarudi siaendelea nani Nabii Kerene aliwahi kunitabiria, anasema nitaona mengi wakati najazwa Roho Mtakatifu, eti nitaona mengi, nitafunuliwa mingi, yani nitaanza kunena, nitaanza kutabiri. Sasa alikuwa havijakuwa hiyo. Sasa njoo hiyo siku Thursday njoo niwakiaga naomba Mungu, Mungu acha unabii wako utimie, unabii wako utimie. Ay, alafu sasa hapo niko kwenye mfungo, njoo Thursday njoo na akasema naona watu wenye wako live wasiogopi. Mungu anawashushia kama ni mirwa, anawashushia magneti. Sasa mimi chenye nimeona, siwezi sema uongo eti ni njoo nimeanza kuona, njoo nimeanza kufunuliwa, hapana. Akasema eti Mungu iko anawaosha, anawaosha, iko nawaosha na waandaa. Hapo hapo nilikuwa niko chumbani, nikatia fuyo, nikafungua macho, macho yangu yakakuwa saa yenye yanapanuka, yani nikaanza kutia fuyo, nina mikono inatetemeka, nasikia moto mwili mzima, mpaka naanza kuangalia macho marenge. Yani niko naangalia lakini naona vitu viko kwa mbali mbali. Nasema ni vitu gani hivi vinanifikia? Yani naangalia kama macho marenge, sijui kama watu wanajua hiyo neno macho marenge, sijui. Sijui kama mtaelewa hiyo neno, sijui nitumikishe neno gani kuhusu macho marenge. Yani nikajikuta macho yangu yamebadilika, yanaanza kuona kama macho marenge, lakini naona vitu mara niko navizumisha, mara yani nikaona vitu vya maajabu, lakini sio kusema eti ngo niliona hiki, niliona a. Nikasema Mungu hapa iko natengeneza macho yangu. Amesema kama nitaanza kufunuliwa mengi, nitaanza ku, yani nikasema hapa Mungu iko nani anaonyesha kwa. Yani dalili hiyo ilinifikia mara 8 siku ya Thursday. Imenifikia mara 8. Juu nilikuwa nikiacha tena kuomba tena inanifikia tena. Ikiniacha naandika. Nikinani tena inanifikia tena naandika mpaka ikafika mara 8 mpaka service ikaisha Thursday. Yani hiyo hali iko inanifikia. Sasa yenye inafika nani mara ya 6 nikaanguka chini. Kuanguka chini nikalalia mgongo. Nikasikia nguvu zinanisha, nikafana lala chini. Hapo hapo nikafana nasikia kwenye sikio langu la kulia moto unawaka, nikasema moto ukawaka ukawaka ukawaka, nikasikia miguu inawaka moto. Yani nikasikia kwenye yani nikasema mahubiri haya yako imo nguvu kwa ile na mafungo haya yamo nguvu. Njoo yenye mimi yamenifikia hayo. Nikasema napokea Bwana, napokea, napokea, napokea. Wewe njoo unajua huku unanitengeneza. Sasa hiyo Zoom ya watu wa live jana yesterday, hali hiyo tena imenikuta tena yani imenikuta mara moja tu, yani hiyo hali. Mpaka na nasema sasa hii hali ni kuhusu nini? Labda Mungu iko nafanya kazi zake na kunifungua fungua. Njoo mie ushuhuda wangu huyo nilikuwa nataka nimtukuze Mungu, nimsifu Mungu kwa makuna maajabu amenitendea. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Amina.
Shalom, shalom, wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu. Na mi nataka ni take this time to testify because of the fast that Bwana alitupa. I want to thank God Because I've noticed that my faith has increased abundantly. And namshukuru sana Bwana because whenever I pray, nikipeleka mahitaji yangu kwa Bwana, ama hata nikimshukuru, ndani ya moyo wangu I'm filled with assurance that Bwana ananisikia na Bwana atajibu tu. But before nikiomba like hivi Bwana atafanya kweli, but ever since like we finished the fast, we've completed it, nikiomba nina furaha tu that and I'm filled with joy and assurance that the Lord can hear my prayers and he's gonna answer me according to his timing. So I want to thank God for that because it's something that before ilikuwa inanisumbua whenever naomba, sometimes mashaka ikiingia tu na nikajikuta tu like uwepo tu wako tena kuomba. But now it's different. So I thank God for that.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wapenda katika Kristo. Nami pia naja mbele yenu kutoa shuhuda yangu ambayo Bwana ametenda ndani ya hichi kipindi cha mfungo. Hakika nimeona mkono wa Bwana. Kwanza kabisa nilikuwa pia napitia changamoto ya miguu yangu kuwa inakufa ganzi, sasa nikiwa ninakanyaga katika sakafu ya ubaridi kwa muda mrefu, miguu yangu inakufa ganzi hadi mwili wote, na pia nakuwa napata kama mwili kupata ubaridi, yani nakuwa napata tu baridi, mwili unasisimka tu muda mara kwa mara ya. Lakini baada ya kifungo cha siku ya 4 nikaona hiyo hali imetoweka, na Mungu ni mwema na hiyo hali imetoweka. Na pia namshukuru pia Mungu ameniongezea viwango vya kuomba katika roho na pia viwango vya kunena kwa lugha. Ameniwezesha, ameniongezea pia, amenifungua macho. Hakika Bwana namshukuru kwa pia amenirejesha kumbukumbu zangu, maana nilikuwa nimepoteza kumbukumbu kwa upande wa ndoto na maono. Hakika Bwana ni mwema, amenirejeshea, nimeweza tena kukumbuka na pia ameongeza viwango vya kuona. Mungu ni mwema, ninamtukuza, ninamshukuru. Pia ameniongezea viwango vya imani. Hakika Mungu ni mwema, amenipa ujasiri. Ya, najikuta moyo wangu una furaha, moyo wote, muda wote nakuwa na ujasiri tu, yani naona kama kila kitu kinawezekana, yani hamna kama vile hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na hakika pia katika majaribu ambayo nilikuwa napitia na changamoto mbalimbali, ya pia Bwana amenijibu hata kabla nilikuwa sijavitarajia kuviomba na pia sikuviwazia, lakini Bwana vyote ametenda kwangu. Mimi namshukuru Mungu, ninamtukuza Bwana na naamini Bwana atazidi kutenda na mengine zaidi na zaidi. Sifa kwa Bwana na sifa na utukufu kwake. Pia namshukuru kwa ajili ya watumishi wake wote wanaojitoa kwa ajili ya kanisa lake. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na mimi pia kwa majina naitwa Riziki, na mimi kwa kweli nimemshukuru Mwenyezi Mungu katika huu mfungo, ijapokuwa mimi sikufunga, lakini nilikuwa nafuatilia. Sikufunga kwa sababu ya matatizo fulani fulani ambayo niko nayo, lakini niliona ya kwamba huu mfungo hauwezi ukanipita, acha nifuatilie. Nimeufuatilia kabisa vizuri, na nimeona Mungu amenivika nguvu ambayo ya utofauti yenye nilikuwaga nayo. Yaani Bwana amenitia nguvu kabisa, na mimi nimepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani niliona ndani yangu mliingia nguvu ambayo sijawahi kuziona. Yaani nilikuwa nafanya ile kipindi wanaomba, na mimi nguvu zilikuwa zinaingia ndani yangu isiyokuwa za kawaida. Yaani nimemshukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana tena sana, na ninaomba Mungu azidi kuwabariki watumishi wake, manabii, wainjilisti wote, wachakazi wa Bwana. Mungu azidi kuwatia nguvu, azidi kuwaelimisha katika kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shanse, na mimi nataka kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo aliyofanya kwangu.
Kwa kupitia kifungo hiki ambacho tumekwenda kufanya hii ya siku 5. Ya namshukuru Mungu sana kwanza kwa kukifanya, kwa kuweza kukianza na kukimaliza. Ni nguvu zake alikwenda kutuvika, kwa maana ingekuwa nguvu zetu tusingeweza. Kwa maana kuanza siku ya kwanza mpaka sisi tumemaliza, kweli sikuwa na njaa. Njaa ilikuwa tu ile siku ya kwanza basi. Siku ya pili ya tatu njaa ikakuwa imekimbia, na nilikuwa napikia watoto wangu na mume wangu, lakini ile hamu ya kula chakula sikukuwa nayo. Yani kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuniweka nguvu hadi jinsi nilivyomaliza, nikamaliza salama. Namshukuru Mungu. Ya kwanza ile siku ya kwanza tu ya kuanza kifungo, kwa sababu hatukupata muda wa kwenda kutana nafasi moja, lakini Mungu alitusaidia. Tulikuwa pamoja kiroho, lakini kimwili ndio tulikuwa mbalimbali. Japo kuwa tulikuwa mbalimbali kimwili, lakini Mungu alifanya kazi yake. Ile siku tu ya kwanza ya kuombea kuhusu nguvu, kuhusu imani, Mungu alinijaza kweli, alinijaza nguvu ya kwa sababu nimeona kuna majaribu yalinijia hiyo siku ya kwanza hiyo, kumaliza tu kuombea hiyo kipindi nilipata majaribu na Mungu aliniwezesha kweli. Nilikuwa imani yangu ilikuwa imara kabisa ya, na siku ya kumaliza kifungo mpaka tukaendelea hivyo, Mungu aliendelea kwa pamoja nasi akatujaza vitu vingi mpaka siku ya tano tena Mungu aliendelea kutenda makubwa sana. Yaani namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kuleta hii siku 5 kweli. Ya, na pakikuwa vingine vifungo hata vikiwa vya siku 3, jameni, mwe unatangaza, sisi wote tunashirikiana. Asante sana, nashukuru sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuleta maoni mengine ya kuweza kufanya. Asante sana.
Shalome, shalome watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apatiwe sifa. Kwanza samani kwa kitu jana nilisaulika, jana nilisaulika. Ile siku ya kwanza yenye tu tulianza kifungo cha mtoto yangu wa pili, alikuwa anaenda kuma license anakosa, kwenda ma license anakosa. Alikuwa anafanya anakosa mara ya kwanza, tena na tena na tena anarudia mara ya pili anaikosa. Alikuwa anafanya hata mara tatu anakosa, anarudia kunyumba. Ile siku ya kwanza tu tulianza kifungo, mtoto wangu alienda ku license na mie pia nilienda kumsindikiza. Ile ile siku ndio alikuyaka na license. Tunamshukuru sana Mungu kwa maajabu, kwa muujiza anatufanyia. Kuingia tu mkifungo cha kwanza tu na Mungu anatutendea maajabu ja mtoto yangu kupata license. Yeye alikuwa anaenda na kosa kosa kwenda na kosa kosa. Mungu alifungua milango ile ile siku ya kwanza ya kifungo, Mungu alifungua milango na mtoto wangu akapata license. Mungu apatiwe sifa. Nashukuru sana kwa watumishi kwa kazi yenye mko nafanya. Mungu amibariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa upande wangu napenda sana kumshukuru Mungu kwa siku zote hizi za mfungo. Pia napenda kuwashukuru watumishi wake waliojitoa, napenda kuwashukuru wajakazi wake waliojitoa, waliohudumia wote katika mkutano, kuanzia neno, maombi na kila jambo, na yote pia ambaye alishiriki. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nasi ambao hatukuwepo kule Iowa City, naye Mungu alituweza kutuonekania ambao tukuwepo mitandaoni. Kwa sababu gani? Mimi kwa upande wangu napenda sana kumshukuru Mungu. Sikujua kama na depression ambayo inanisumbua, nilikuwa tunaona kwamba ni hali zangu tu za kawaida za maisha yangu, lakini Bwana aliweza kunisaidia akanifungua kupitia mtumishi wake Mchungaji Amos. Walivyokuwa wanasema kuombea watu, naye alisimama akawa anatuombea. Bwana akamtumia akanifungua kutoka kwenye hiyo roho ya depression, na Bwana akanijaza furaha yake. Pia namshukuru Mungu kwa kunizidishia Pale ambako nilikuwepo nimepungua, kwa kunipatia karama nyingine mpya, pia kuniwezesha kunibadilisha na tabia zangu. Kwa upande wangu naona kabisa nimeanza kubadilika ndani yangu tofauti na kipindi cha nyuma, kwa kunibadilisha, kwa kunijaza na nguvu zake, kwa kunijaza imani, kwa mafundisho yake. Maana mafundisho nilikuwa nasikia anachoma moyo, yaani neno la Bwana ni upanga, nikawa nasikia nikisikia ni mpaka moyo unachomeka kabisa. Kweli Mungu awabariki sana watumishi wake, abariki wajakazi wake waliojitoa, abariki kila mmoja mmoja. Kweli Bwana atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ametuonea huruma zake akatukumbuka wote. Ashukuriwe sana Mungu. Ni mengi sana. Pia Mungu aliweza kunijibu haja ya moyo wangu ambao nilikuwa ninamuomba. Bwana alinijibu kupitia mfungo. Kweli Bwana, hata kufunga tu ni ushuhuda, kufunga siku zote hizo ni ushuhuda. Ya, haikuwa rahisi bali ni neema yake tu Mungu. Unafunga, unapata nguvu za kuomba, ni kwa neema tu ya Bwana. Kwa hiyo sifa na utukufu zote tunamrudishia Mungu, pia kuona watu wengine naojua ambao hata nisiwajua kwamba wamefunga na wamewezeshwa na Bwana, na Bwana amewasaidia, amewafanyia miujiza na mambo ya kushangaza. Asante sana Yesu. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema zake na huruma zake. Asante sana, mbarikiwe wote. Amen, amen.
Shalom, shalom kwa watumishi na wajakazi ndani ya kikundi cha Ukweli Ministries. Kweli namshukuru Mungu, naitwa kwa jina la Mama Tunda. Oh God, nina mengi ya kuzungumza, lakini sipendi ushuhuda wangu uwe boring. Wakati unasema sana inachokesha, wewe atamaliza saa ngapi? Kweli ni mengi Mungu anafanya. D'ailleurs nilikuwa na vita ya kabambi kwa kuingia kwa hii mfungo, manake shetani alikuwa ishakatala nisiingie. Sijue kama ni shetani niseme wa modele wa nini wa vifungo vya ukoo vilikuwa vishasimama vinajua sema huyu akaingia huyu sefini tunamuperdre. Donc niliingiliwa na changamoto moya impossible. Mfungo utaanza dimanche, utaanza siku ya kwanza, siku ya Mungu kura yangu ikalungula. Donc kuko ile cable tatu, kuko positive, negative na earth. Ile ya earth ikalungula, munyumba muko kura bate haiko suffisant, haifiki. Nikaanza wa kupata kale pale bakakale juu ya nini nitasharge je matelefone, manake challenge naita batu bakunitengenezea bananilaka batakuja this coming Monday ya after tomorrow Monday njo batakia kunitengenezea, mpaka hivi ningali mugiza. Donc excuse me, mfungo yote nilipitika niko mugiza, manake ni challenge moya ya nguvu. Niko nenda nazima kura kubajirani. Heureusement niko na phone mbili na charge yote mbili, hii inaisha, hii inaingia, hii sasa moya haina WhatsApp. Manake nashukuru tu Mungu kuona namaliza mfungo, na nashukuru Mungu pia kwa sababu mfungo huu wa siku 5 siyawezaka hata siku moja kupima kuingia. Nilipima ule wa mwaka juzi, je pense si je ne me trompe pas, ya Mlima wa Ukweli. I was invited by Evangeliste Dieudonné, njo aliniinvite akasema, mama, ingia kwenye mfungo. Nikasema siyapimaka, sitaweza, say try. Then I tried, nikakatika msiku tatu, siku tatu nikashindwa, nikaona sasa mimi nataka kufa, nasema nachia hapa, nikakatika. Me ya ituru nikasema this time let me see. Mi naona kweli Mungu ananifanyizia vya mingi. Donc tangu vile mfungo ilianza hadi gisi mfungo ilisha, nilikuwa tu wa kutapika tu, niko tu natosha vimakonda konda.
Niko tunatosha. Sasa ilifika siku ya kumwombea dada Safi, yo Safi akageuka mie. Donc yote yenye balikuwa biko bana yote balikuwa bana mutabiria dada Safi, c'est comme si c'était moi. Nasikia Mtume Maliyabwana anasema iko na kitu kwenye mgongo, njo kwenye balikuwa bana atashe makamba ya kumubebea vile vile, njo na mimi nasikia sasa banaanza kumwombea, mimi naanza na mimi kutapika. Sasa Mtume Maliyabwana anasema mlete maji tuombee, anywe atoshe matapishi pale. Njo sasa nikakuwa na lenteur moya donc ile saa naenda kubeba mai nirudie, sala ishapita, nikase oh, mai ikabakia pale, nikashindwa kunywa. Me nikakuta dada Safi deja iko na kunywa mai. Ah, namshukuru Bwana, sijui nianzie wapi. Nilikuwa naomba dada Kereme ko naimba banduku, dada huyu Mungu amubariki. Mungu amubariki, iko na nguvu moya yenye mi peke niko ase Mungu wangu, hii ni nguvu ya kimungu tu. Ha? Alikuwa iko naimba, niko na essayer na mie kurukaruka huku kwenye niko, donc mageste yote biko nafanya na mimi niko nafanya, niko nasikia sa bitu biko vinanitoka. Maanake nilikuwa nasikia mumwili yangu muko damu iko na washa sa mtu mwenye kukongo kuna kwaka mayani mwevi banaitaka susa, ile mayani kakukamata tu kumwili, mwili itakuwasha impossible. Ndio vile nilikuwa nasikia damu iko naniwasha sa balinipakala pilipili mudamu, ma iko na washa ndani ndani, afu niko natetemeka. Ni vya mingi vya mie kusema jameni, lakini tangu tu tutoke mwa mfungo niko najisikia na amani, mwili inakuwa baridi, inakuwa normal, narudia niko normal sasa. Bayama, mi sijue niseme nini kweli. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe kwa batumishi haba kweli kuleta ile programme ya 5 jours. Vraiment de ma vie je n'avais jamais, jamais au grand jamais kufunga pour 5 jours. Sasa mwa hii 5 jours nilikuwa na vikwazo, njo mume wangu sasa iko nakia na masira yake, ananikuta niko mfungo, ifo ajidéfouler kwangu, anze kuniexpliquer ce qui se passe hivi na hivi, nikwambia niko mafungo, no, unisikilize tu. Donc nilikuwa na challenge mwa, nikasema hivi, I won't give up no matter what. Iko saa vile tuko mu désert, pepo iko upepo uko nakuya, baku avancer baisha avancer, mi niko tu nyuma, lakini tafika tu nitabafikilia. Nilikuwa na challenge moya banduku, c'est comme si mapepo ilisema huyu hatafunga, kafunga tunamkosa. Lakini nilijikaza, nilijikaza. Mupre mulendi bwanangu alikuwa na maproblème zake, mardi bwanangu alikuwa na maproblème zake, mercredi bwanangu alikuwa na maproblème zake. C'est comme si yeye sasa njo shetani anaanza alimtia karibu yangu, manaki amuutiliser juu tu kwena nitosha tu muwepo. Lakini sikuacha, nisema shetani najua stratégie yako. Nilikuwa namsikiliza, namuongelesha, namwambia niko mu maombi. Nikamwambia next time sitafungia hapa kunyumba, nitaenda kujifungia kule kukanisa. Kweli namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Nilitapika matapiko, nilitosha vya kutosha, nikasikia saa vile mtu alikuwa nilikuwa nabeba mtu kumabeka. Wakati maombi inakuwa ya moto ile saa ya sifa na maabudu, nikasikia moto inaniwaka kumabeka, nikasikia saa vile kitu kinaachilia kumabeka, kinaenda kinikala mtumbu, boom. Kisha nikasikia naanza kutetemeka, tumbo inanitetemeka. Banduku, siwezi, sijui jinsi naweza kusema. Ninaona bya mingi mundoto, naona kifurushi kimwa kya bitu bya kifurushi yenye bakanitia kukichwa, sitaweza kusimama. Njo niko nafunga nafunga na kiacha somewhere. Hakika Bwana ni mwema. Bwana anatutendea. Pesa isha niisha, kama vile mtume alisema. Hakika mie nilikuwa wa kila mwezi $50 kukunani kumaombi, kila siku $50 kila siku. Me hivi tangu nilijiunga na Mlima wa Ukweli nisema bandukwe, inaenea trop c'est trop, kupona siponi, pesa kila siku iko naenda. Bwana apewe sifa kwa kujiunga kwa hii madhabahu.
Madhabahu ya masujaa. Nilikuwa nishaingiliwa na uvivu ya kuomba, lakini hapa najisikia niko light. Nilikuwa na il y avait des fois où sikuwa nalalaka tena, kama mimi nataka kulala naanza kulia. Juu ya nini? Niko naona mamizimu bafu, niko naongea na baba yangu aisha kufa, niko naongea na bashangazi yangu baisha kufa, donc niko najiona niko makaburini, niko nalala kila siku ni mandoto za kuzimu, najibeba niko naenda naona bananipa kinani kipata, donc monnaie ili kingorongoro kya Baphomet, banasema hii njo pesa yenye utalipa nayo, hii njo bus fare yako, kingolongolo cha Baphomet like the 50 cent, mwa ile 50 cent kuko Baphomet. Sa mimi nashtuka, mimi finalement c'est quoi? Niko wapi? Nafsi yangu ilinaswa wapi? Ilifungwa wapi? Hakika namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu nimepata ufungulivu na najua nitaona mengi, kwa sababu niko nalala na amani, najigeuza mase pourquoi vile vimandoto leo mimi naona natupa tablete yenye nakatala kuzimika, niko najiangalia chooni. Nilikuwa niko mbali banduku. Hii mfungo kweli kweli inanifungula mie Mama Tunda. Et je suis sûre que comme je suis délivrée de ceci, ma famille aussi batafunguliwa bote. Je suis sûre et certain, j'ai la foi. Kweli niko na imani na watoto yangu na mume wangu tutafunguliwa kweli. Narudisha shukrani zangu kwa watumishi wote wa Mungu wa Mlima wa Ukweli. Nimeshaombewa na watumishi hapa jameni. Mie kweli nashukuru Mungu kwa kuleta hii ministeri, kwa sababu bila hii ministeri mi sijue, nilikuwa nishakata tamaa, mimi nasema mi sioni mtumishi wa Mungu mwenye anaweza kunitilia mkono aniombee. Kanisa yenyewe nilikuwa naingia, batumishi ya Mungu nabambia muniombee, biko banasema se kwa kuomba il faut kwanza kuwa na ile provision, il faut kuwe provision njo nijue nitatosha nini juu na mie nibakie na nini. Mtu iko nashikia boka, mtumishi wa Mungu anasikia boka kukuombea. O mama, mimi nitakuombea tu kunyumba. Bo we wende tu déclarer tu. Unaona hii mafu hii nani kaa yako ni kaa ya declaration tu. We udéclarer tu mama, utafunguliwa. Banduku, tuko tunaona vya maajabu huku, vya maajabu. Mlima wa Ukweli ni jina na jina with meaning, ni jina avec meaning yayo. Mlima wa Ukweli, kuna ukweli hapa jamani. Nashukuru sana, namrudishia Bwana sifa. Asante kwa watumishi wote na wajakazi wote. Asante kwa kuwa munatupush, iko saa vile mulitukokota, wase mkuye twende, msibakie, njooni twende kwa Bwana. Hakika mubarikiwe sana, mbarikiwe sana. Mimi nishaombewa na bamingi, nishaombewa na Evangeliste Dieudonné, mchungaji Salomo, dada Kerene, mchungaji Joshua, mali ya Bwana, tout le monde là mushaniombea, mais I didn't give up. But today I testify the Lord. Mungu ni mwema, iko mzima katika hii ministeri. Ni Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni. Hapana hiyo miungu. Tulikuwa tunafuata watumishi wenye biko wanaabudu miungu, hatukuwa tunajua kwenye Mungu iko. So kubengine bote tuache kufata miungu, tufate Mungu wa kweli. Bwana abarikiwe na asifiwe. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, wajakazi na watumishi. Mi ushuhuda wangu ni kwamba namshukuru Bwana kwa kuniwezesha katika huu mfungo, kwa sababu kabla mfungo haujaanza nilikuwa saa mwenyewe na mashaka kwamba sitaweza, mtu akiniuliza kama nitaingia na kwa saa mwenyewe sina najibu, na kwa saa mwenyewe nitaingia sitaingia, lakini namshukuru Bwana niliingia moyo mfungo na Bwana akaniwezesha hadi mwisho wa mfungo. Namshukuru Bwana sana kwa hilo. Namshukuru sana Bwana kwa sababu kulikuwa uwepo mwingi.
Iresi. Namshukuru Bwana kwa yote, kwa kuniwezesha, kunitia nguvu, kwa kutuwezesha sisi wote. Amen.
Shalom, shalom, nawasalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi nakuja hapa kumshukuru Mungu kwa makuu amenitendea siku ya mfungo huyu tulikuwa nao mkavu wa siku 5. Yaani tulivyoanza ule mfungo, namshukuru Mungu, nimeona mkono wake. Mfungo siku ya kwanza, siku ya pili, pale mtume alikuwa anamwombea Dasafi, anaomba anaomba anaomba. Yaani mahitaji yangu yote niliandika kwenye buku, ila hitaji yenyewe Mungu alikuja kwanza kunijibia hapo kwa haraka haraka, sikuwahi hata kuliandika na sikuwa hata na kumbukumbu yoyote. Mimi nilikuwa Afrika, kipindi niko Afrika nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, nilikuwa na tatizo ya constipation. So wakati nakuja huku nilitibiwa, nilipewa madawa, nilifungishwa maboksi na maboksi ya dawa. Nilikuwa nakunywa mifuko vitatu kwa siku, mpaka wakanipandishia viteni kwa sababu ya ubovu wa tumbo, lakini havikuwahi kunisaidia. Nilitibiwa kweli mpaka hivi sasa nina hizo dawa humu ndani kwangu, nikasema nimechoka, nikakata mimi mwenyewe nikasema nachoka. Basi nikawa naishi kwa maisha ya aloe vera. Afrika kwanza huko nirudi nyuma kidogo, nilikuwa naishi kwa maisha ya kupiga mwino, yaani kusema nipate haja kubwa mpaka nitumie mwino, vitu kama hivyo. So kwa kipindi nakuja huko mwino wenyewe nikausawaga, yaani nikakuwa nasumbuliwa ya basi nikazidi tu kuishi hivyo hivyo, nikifanikiwa kupata hiyo aloe vera nachemsha na kunywa vitu kama hivyo. Yaani hiyo hitaji sikuwa hata naikumbuka, lakini muone Mungu alivyo mzuri. Ndo yenyewe alianza kunijibu yani. Kile kipindi mtume anamwombea Dasafi anasema, nimeona nyewe samaki kwenye tumbo, tokeni kwa lile tumbo nawaona. Basi nikaona kama vile wamenifungua macho. Mara yangu ya kwanza kuona. Naona naambiwa unaona venye vinakaa mtumbo yako? Naona visamaki vidogo vidogo wanavitaka viroroge au nani niseme tu design ya tilapia, ila zile ndogo ndogo vidogo vidogo hivi vimejaa pale chini kwenye kapeti yangu chumbani. Naona kweli, naona sio eti nilikuwa kwenye dream, sio eti nilikuwa na nani naambiwa na mtu. Mimi naona visamaki pale sasa kisha nasikia mtu anasema unaona nasikia sauti. Hivi ndio vilikuwa kwenye tumbo lako hivi. Nikasema Mungu, kama hivi ndio vilikuwa kwenye tumbo langu, naomba unifungue. Basi kwa sababu mimi nakuwa na tumbo langu linakuwa likubwa afu liko ugumu ugumu halilegei, na sikuwahi kuwa hivi zamani. Nikawa na stress nasumbuka sasa tumbo nini nini. Basi hiyo siku na pale mtume alimaliza, hajamaliza hata kuomba, nikasikia mungurumo mtumbo mkali sana, kitu kinakimbia kwenye mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Nikaenda chooni. For first time in my life kupata running stomach. Niliendesha, niliendesha, niliendesha maji tu, nikarudi. Yani hiyo siku the whole day nilishinda niko na up and down running stomach. Nikakuja nikaika sasa, nikasema nini ni kinye niko naendesha, nitizame kwanza hapo, nimesha flash yani natizama nakutana ndani kuna nani kitu kama kile utumbu fulani wa ile tao ya utumbu wa sijui wa mbuzi au ng'ombe, lakini ndio kilikuwa naonekana muonekano wa tao ile ya utumbu, nyama ile ya mtumbo ya ng'ombe au mbuzi, ndio kwenye toilet pot. Afu nikasema Mungu, ndio chenye kimenitoka tumboni hiki. Kweli Mungu wewe ni mzuri, Mungu wewe ni mwema, Mungu ni pendo, Mungu ni mfalme wa amani. Nimetibiwa, nimepata vidonge, nimepewa maboksi na maboksi ya madawa mpaka hivi yako ndani. Sikupataga uponyaji, lakini leo Mungu ananifungua na kushukuru na kushukuru. Na katika huyo muda niko nasema hapa mpaka Isa, mimi nakuwa naenda chooni kama wengine watu, yani naenda chooni mara mbili kwa siku. Na mshukuru aliye juu, kwa maana kama ni hela zimeisha kwa matibabu, lakini sikupata msaada wowote. Lakini unaona penye Mungu alikuja kunifungulia kupitia Ukweli Ministry Church. Ndugu zangu wenyewe mtajua hii church kweli mmepoteza, kweli mumeomba, watu tumekuliwa mapesa huko, watu tumetibiwa, lakini hatupata nani msaada. Msaada uko kwa Mungu. Naweza sema nani, Mtume Maliyabwana, you are God sender indeed. You are God sender. Uko Moses wa Afrika, uko Moses wa mataifa, uko Moses wa dunia nzima. Uko Moses wa dunia nzima, Ulaya wapi kote. Yaani we Mungu amekutuma kutufungua. Ile nyimbo Nabii Kele anapenda kuimba eti ameenda kuzimu kufungua waliofungwa.
Yaani we ni Mungu amekutuma uje utufungue kwa kweli. Mungu azidi kukubariki, akuzidishie mafuta, upako na mafunuo mengi kwa viwango vya juu. Yaani nina ushuhuda mrefu sana, mrefu kweli. Namshukuru Mungu kwa hivi tumbo yangu nalainika, ni softi na napumua vizuri. Yaani nilikuwa nikitembea nasikia sipumui vizuri, nikitembea kidogo nasikia nimechoka kwa sababu tumbo lilikaa kama limenikuwa mzigo, lilikuwa likubwa. Ila namshukuru Mungu kwa leo kweli. Mungu ni mzuri. Tusiomjua tumtafute kwa bidii, kwa sababu yenyewe Mungu yuko anatutendea ni mengi mno, tena ya ajabu. Ndio hivyo, nashukuru ndugu kwa huyo ushuhuda wangu ndio huo.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nashuhudia matendo makuu ya Bwana aliyonitendea ndani ya mfungo huu. Ninamshukuru Bwana katika mfungo huu. Bwana amenipa ujasiri, amenipa viwango vya kuomba, ameniongezea na imani, ameniongezea na imani kabisa kwamba nikiomba ninaona ninaongea na Bwana, na amenifungua upande wa ndoto. Nilikuwa nikilala naota nasahau, lakini kwa sasa ninakumbuka ndoto yenye nimeiota. Ninamshukuru Bwana kwa kuona mkono wake ukiwa pamoja nami, amenifungua vingi katika mfungo huu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuchukua mfungo wa zaidi ya siku 3 yani kuendelea, lakini namshukuru Bwana kwa uwezo wake, ameniwezesha, amenipigania, yani amenipatia ujasiri wa kuomba, shauku, imani ya kuzidi kuendelea. Pia namshukuru Mungu kwa ufungulivu, alinifungua kwa njia ya kutapika. Kwa kweli nilitapika vitu mapovu mapovu mengi. Namshukuru Bwana kwa jinsi alivyonifungua kwa kunitapisha. Maana hapo nyuma ilikuwa nikilala naona nakula kwa ndoto. Bwana alitakasa, maanake nilikuwa katika maombi nikaona kama kuna mtu amekuja amegusa tumbo yangu. Hapo nikapata huo ufungulivu kwa njia hiyo. Kwa kweli mfungo ulikuwa na nguvu. Nashukuru Bwana kwa kunijaza pia nguvu. Nashukuru Bwana kwa kufungua kinywa changu, kuniongezea kunena kwa lugha. Namshukuru Bwana kwa makuu aliyonitendea. Sifa na utukufu vimrudilie yeye, hakuna mwingine isipokuwa ni yeye. Pia namshukuru Bwana kwa ile ibada ya Zoom tuliokuwa na watumishi, tukiwa tunaomba, niliona kuna mti umekatwa wenye ulikuwa umefungwa vibuyu vibuyu. Nikashukuru Mungu kwa ufungulivu wake. Nikaona kuna mamba amekatwa mara mbili. Nashukuru Mungu kwa ukombozi alionikomboa katika vifungo pia. Kwa kweli mfungo ulikuwa una nguvu za Bwana, ulikuwa na ufungulivu, ulikuwa na majibu. Namshukuru Bwana kwa hayo. Bwana azidi kuinuliwa. Amen, amen.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena kumshukuru Mungu ya kile kipindi siku ya tatu, mtume alikuwa anaomba nguvu, akasema hata wenye wako kwenye mitandao fungueni roho zenu, kwa sababu nguvu ya Mungu ni kubwa, leo watu watapokea kwa viwango vya juu. Sasa na mimi nikasema hapa hapa lazima na mimi kwa hii mfungo nitoke na kitu. Mtume alivyoanza kuomba hata dakika 10 hazikuisha, nilitetemeka, miguu ilitetemeka, miguu yangu iliwaka moto, mwili ulitetemeka, mwili mzima nilifumuka joto. Nimenena kwa lugha, nimenena, nimenena tena kwa sauti likali la juu. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa natamani sana hicho kitu, lakini hakikuwahi kunifikia. Nilikuwa nikiona mtu ananena kwa lugha nasema, sina mimi ninene. Yaani nasikia raha na furaha kubwa mroho yangu, lakini mimi havinifikii. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Namshukuru Mungu kwa neema na muujiza wake. Nakwambia Mungu anajigawa kwa muda wake. Wamtafutao kwa bidii wataona makuu yake. Namshukuru Mungu kwa pendo wake wa ajabu kwangu. Na lingine, kile kipindi cha Zumu, Pastor Solomon alikuwa anaomba, yule dada wa pili ambaye alitoa hitaji, mahitaji yangu na yule mdada yakawa yamefanana. Nikasema na mimi nitapokelea papa kwa mahitaji. Kipindi anaomba kwanza, kabla sijaenda mbali, nikasikia naambia usisahau mfuko. Nikasema ndaupeleka, lakini mfuko utafanya nini? Nikakuwa nashindwa kujua huu mfuko ni wa nini. Basi Sana kuja mtume mchungaji akasema sitaki muwe mnatoka toka msio up and down, mkae sehemu moja, tuwe na utaratibu. Tunaanza kuomba tena, nikasikia sauti, mfuko mbona umeusahau? Sasa jamani, sauti inarudi mara mbili, acha niende niuchukue. Kaenda nikachukua mfuko nikakuja nao nikaikaa hapa. Yaani naikaa tu, anaanza kumwambia yule mdada. Tumbo langu likaunguruma hapa chini ya kitofu hapa. Kuliunguruma, kitu kimezunguka mwenye tumbo, kimezunguka tumbo nzima. Nikasikia kutapika, nimetapika, nimetapika, nimechukua muda niko natapika. Tena nilivyokuwa natapika natetemeka, mwili mzima unatetemeka na niko natapika huku mfuko naushikilia tu vizuri. Namshukuru Mungu kwa kunifungua, maana tunakuwa na vitu vingi kwenye mwili na kwenye maisha yetu hatujue, hatujitambue. Lakini ukiwa Mungu, Mungu anakupiganiaga na kushindia vya mingi. Mungu anatushindiaga vyenye tunaona na vyenye hatuoni. Namshukuru Mungu kwa hilo. Namshukuru Mungu kwa kunifungua kweli. Mfungo wa siku 5 nimeonea kwa maajabu. Nafungaga. Mimi nafungaga toka nyumbani siku 5, siku 3, mfungo mkavu. Lakini chenye nimeona kwa hiyo mfungo sijawahi kukiona. Sijawahi kukiona maisha yangu. Yaani nimeona muujiza wa Bwana na nikasema huyu mfungo napendaga kufunga, niko natembea mara naenda huku kule. Huu mfungo nitaikaa ndani, nitakuwa na utaratibu. Nilitulia na Bwana Mungu, namshukuru, alinipatia nguvu, nguvu za ajabu. Namshukuru kweli. Sikuwahi kusikia njaa, sikuwahi kusikia kiwi cha maji. Nashukuru Mungu kweli kwa rehema zake na nguvu zake za ajabu. Asante, ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na mimi ninakuja mbele za Bwana kushuhudia makuu ya Bwana aliyonitendea kwa ajili kwa mfungo huu. Namshukuru Bwana maana aliyoyatenda ni mengi kwetu, ni mengi mengi sana, maana hata kufunga yenyewe siku hizi 5 ilikuwa ni neema kubwa, neema kubwa kabisa. Pia namshukuru Bwana, mimi ninakuwaka na shida ya figo. Mara nyingi nikifunga muda mrefu, nikifunga hata siku 3, kwa kweli figo inaniumaka. Ninaenda kumaliza ile mfungo, figo ishanisumbua. Lakini cha kushangaza, nilifunga hii mfungo wa siku 5, hata sikusikia hata kichezo cha figo, sikukunywa maji, sikutumia hata kitu chochote. Lakini nilishangaa tu sikusikia hata kichezo cha figo. Kwa kweli namshukuru Bwana maana ameniponya figo yangu. Pia namshukuru Bwana amenijaza ujasiri, ameondoa pia uoga ndani yangu, sababu mimi hata nilikuwa ninaomba nikianza kukemea hivyo, nikianza ona vitu mbalimbali, ninaanza kusikia ile kauoga. Hata nikikemea sitakemea kwa ujasiri, lakini ninaanza pata ile ujasiri wa kukemea kwa mamlaka, nakemea kwa mamlaka, nasikia nina zile nguvu za kukemea na sina tena uoga ndani yangu. Namshukuru Bwana kwa kuniondolea ile hali ya uoga na ya kutokuwa na ujasiri. Kwa kweli namshukuru Muumba wangu Yesu Kristo wa Nazareti. Namshukuru pia amenijaza pia nguvu tena, amenijaza nguvu kubwa ndani yangu, nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namshukuru Bwana kwa yale yote ambayo amefanya. Pia watumishi wa Bwana, Mungu awabariki, umejitolea kwa ukubwa kutusaidia sisi watu wa mtandaoni. Kwa kweli Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awajaze nguvu zake kila siku na kila saa. Ubarikiwe sana watu wa Mungu. Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe, watumishi ya Bwana. Ijapokuwa kipindi maushuhuda ilishaisha, na mimi napenda kumshukuru Mungu ya mi sikufunga juu nilikuwa mdoze ya dawa ya nilikuwa nabakia tu siku 3 mbele, ila lakini ajabu, namshukuru Mungu, ni mtu wa ajabu sana. Nilifuatilia zimoya kwa TV, lakini siyarizika nazo mpaka niifunge. Roho yangu inanituma na mimi nifunge hizo siku 5, na mimi nizifunge.
Kavu bila kula bila nini ya kwa maana nilijisikia kusikia maushuhuda jameni, mimi njo nilienjoy, yaani nilikuwa na furahi, utafikiria ni mimi njo nimepitiwa na hivyo vyote. Ni mimi, ila napenda kumshukuru Mungu kwa hii post yenye wanaposti hapa. Mi ilikuwa saa 10 za usiku niliposhituka tu kwenye usingizi, nilisimama kukitanda na ikaa nasema Baba, ona maushuhuda za wenzangu walioshuhudia, na mimi ni mengi, wengi wanayoshuhudia vya mingi hapo ni kama sawasawa na mimi shida zenye niko nazo. Je, kwa nini nilipuuzia sauti yako nikose kukata tu dawa niingie katika kifungo, nikajilaumu mimi mwenyewe. Mtanisamea, lakini kwa kuwa nitatuma hata voice mbili ya nikasema kwa nini nikajilaumu, lakini roho haikunipa. Nikafungua ku YouTube nikaona hii naniba naitia ku YouTube, nikaanza isikiliza hii mahubiri, nikaanza mwanzo, wakati mtumishi wa Bwana iko nasema kule mbele. Sasa wakati ya kusema msamaha, mtu mjakazi Kirene akaimbisha ile wimbo ya msamaha. Baadaye watu wakaingia kumsamaha, nikaingia nikaanza kuomba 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 msamaha kuomba msamaha, nikalia, sikurizika, nikashuka chini, nikaenda fungua mpaka ku TV, nikakata simu, nikafungua ku TV tena, nikaanzia mwanzo. Nilipoanzia mwanzo njo tukaomba sasa hiyo msamaha, lakini ilipofikia saa 12:30 ya asubuhi, kweli sio kawaida yangu saa 12 nimalize maombi nilale tena, aseme niote vitu vizuri, sio kawaida. Nasema namshukuru Mungu, njoo hiki nilijikuta naenda mahali ni barabara kubwa. Hiyo barabara kubwa mlikuwa sijui, kuna wengi wanajua Pinara. Kamuti ya Pinara iko katikati ya gari za kwenda mkono wa kuume za kushuka na kupanda, ni barabara moja, lakini mkatikati pale kwa wanatiaka ile mstari ile ndio ako kamti kapinara kalikuwa na majani makubwa sana. Mie kutupa macho mwisho wa barabara mulikuwa buwili bwenye buna bulisha tembea, lakini habuna majani makubwa. Nikasema sasa njo nilisema nilitamani mimi aseme niikate, roho ingine nakatala, ingine kata, ingine nakatala, nikapuuzia, nikasikia kata, nikaenda kata karibu majani visita hivi na mie kukata tu hapo, kasikia kata na kichwa yote, nikatoa na kichwa kwenda mule pembeni, nikasikia na roho, ndani ya roho yangu inasema hapana, ile yenye iko pale katikati ilisha komala, huko ni budoko. Nikatoka hapo. Nilipotoka hapo nistukia naingia muibada hapo katika nyumba ya ibada Amerika. Nilichokiona yani sijui naweza linganisha na nini. Niliingia humo mpaka na chini ilikuwa bweupe, bamalaika balikuwa banazunguka. Haleluya, hawezi amini, wamalaika walizunguka humo ndani, kutupa macho juu, kusema Mungu wangu. Huko madhabahuni kulikuwa mmoja tu mwenye alikuwa muanga ye miguu haikukuwa nafika chini na haikukuwa naonekana. Sasa humo mote pembeni sikuona hata mmoja muumini wala nani, ilikuwa tu wa malaika watupu, wa malaika. Haleluya! Sijui nilinganishe na nani, sijui nilinganishe na nini weupe wenye niliona humo. Hii yote maflawa yenye mnatia humo, vitambaa vya bluu sikuviona, sikuviona.
Na nilikuwa muhewa ingine yenye sijielewi, sijui nilikuwa aje, sijui. Haleluya! Sasa hayo ndio niliyoyaona baada ya kufata hiyo ibada, na nilikuwa siamalizia ile wakati tu walisema seme tuingie sasa kwa kushukuru Mungu. Nilimshukuru niisha kumbwa na usingizi na njo kwenye nilikuyaona hivyo, na ile majani ya pinara kwa vilienda mimi siui tena, yeah, sikuviona tena kwenye vilienda kabisa, ila tu nilikuyaona hivyo, manake nilifurahi, nilikuwa mufuraha moja, hawakuonekana migulu, yani ni wamalaika makazu nyeupe tu njoze zilikuwa humo pembe zote, wenye walikuwa humu chini ni wamalaika. Nikasema wao, wajakazi wa Bwana wako wapi? Ni wamalaika tu watupu bebako humu. Nikasema asante Bwana kwa kunijibu, na mimi angalau napata cha kushuhudia, napata cha kushukuru. Juu nilikuwa na kiu, Baba nishukuru nini na kabla siyafunga, lakini kwa kuwa ziko kwenye YouTube nitafunga. Asante sana na msamahani juu voice yangu inakuya ndefu. Hicho njo nilichokiona na mimi nilipenda nikisheye. Asanteni na msamahani juu narefusha voice. Amen, amen.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na mie ninakuja kumshukuru Bwana kwa neema yake na kibali. Namshukuru Mungu kwa kunitia nguvu mpaka tumemaliza kifungo cha 5 days. Haikukuwa kwa nguvu na uwezo wangu mie kufunga hiki kifungo. Namshukuru sana Bwana kwa kuniwezesha, pia kwa kunipatia neema nyingine. Pia ninamshukuru Mungu juu alikwenda kunishindia vita katika mfungo, ama alikwenda kujibu mahitaji ambayo sikumwomba Bwana anitendee, naweza nikasema ama haikukuwa kipaumbele cha kwenye mfungo hiyo hitaji. Ninamshukuru Bwana sana kwa kunijibu, kwa kunishindia vita, maana kuna vitu ambavyo nilikuwa navipitia pitia, lakini naona kweli baada ya mfungo huu mabadiliko, naona mabadiliko. Pia naamini kwamba Bwana amenishindia vita ambavyo nilikuwa navipitia. Amena. Bwana awabariki nyote na aendelee kuwatia nguvu na kulinda imani na wokovu wenu. Amena.
Shalom shalom, wapendwa wote katika Bwana. Nami kwa upande wangu namshukuru Mungu, namshukuru Baba yetu aliye mbinguni kwa nguvu ambaye alinitia wakati wa kifungo. Tena nashukuru sana kwa kuniondolea hofu wakati nilikuwa kwa ibada, sikuwa na hofu yoyote. Yaani niseme tu nilikuwa free wakati wa kupiga makofi, kuimba, nilikuwa tu free hata kama ninaishi na mtu ambaye hajaokoka. Alafu tena nashukuru watumishi ambao walileta neno ambalo walileta la kutujenga. Mimi kwa upande wangu ilinigusa sana kwa sababu sasa nilikuja kuelewa vitu gani zinatufanya sisi kama Wakristo hatujibiwi maombi, tunatenda dhambi tukifikiria tuko sawa mbele za Mungu, kumbe ni dhambi tu zinafanya hata maombi yetu haijibiwi. Sasa hizo mafundisho ambazo tulipata, mi kwa upande wangu zilinigusa na zikaniongezea hofu kwa Bwana. Hapo ndio nashukuru Baba. Shalom, shalom.
Shalom, shalom, kila muumini na mshirika katika huduma.
I just want to say a vote of thanks. Yeah, nataka kuwashukuru watumishi wote, yeah, kuanzia kwa Mtume Maliyabwana, Mchungaji Selemani, Barnaba, Jakeru, yani all of you, Nabii Karen, nyinyi nyote napenda tu kuwashukuru, yeah. Yamkini yale ambayo mnatenda watumishi wengine tunayaona, na yale ambayo mnatenda mnatufunza sisi ambao yamkini hapo mbeleni tutakuwa watumishi ama tutakuwa wachungaji. Like I want to say like you are a, yani ni kama mnatufunza vitu ambavyo tutavifanya hapo mbeleni. Amina. Kwa hiyo msijihisi kana kwamba like you are doing for nothing. No. Mimi binafsi yale ambayo mnafanya yote, hata mi Roho Bwana mwenyewe ananishuhudia kwamba ujifunze kutoka hapa, na hakuna kitu cha kiroho nimewahi jifunza ambacho kilienda bure. No, kila kitu ambacho huwa najifunza kia kiroho lazima kina some impact in my life, maybe in future or the days to come. Yeah. Kwa Mtume Maliyabwana, oh haleluya. Mtume Maliyabwana, nakushukuru sana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukitaka kujua umahiri wa mwalimu, ukitaka kujua ubora wa mwalimu, ukitaka kujua bidii ya mwalimu, unaangalia nini? Unaangalia wanafunzi. Amina. Huu unaangalia wanafunzi, huu unaangalia wale ambao amewateua kwa vitengo fulani. Amina. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa yote, namshukuru Mungu amenitia nguvu, ujasiri katika neno, na kitu ambayo najivunia sana, ananiongezea elimu ya neno, yani elimu, hekima ya neno ndio kile Mungu wa Roho Bwana anakijaza ndani mwangu. Sasa hivi ninavyo, haleluya, ninavyosoma neno, ninavyosoma maandiko matakatifu si kama awali, si kama awali. Yani nasoma kwa upako, nasoma yani unapata unafafanuliwa zaidi kile kiundani kabisa. Na umesoma tu neno moja, lakini unafafanuliwa kiundani. Amina. Kwa hiyo nawashukuru nyinyi wote, especially watumishi wote katika mfungo, kila mtu namshukuru. Lakini yale ambayo mnafanya msijiona ati hakuna watu wa appreciate, no. I personally, Owen, Evangelist Owen, I'm seeing everything, jinsi unavyofunza walimu wote, hivi vitu, hivi bidii vyote na vyote nina imani vinanikamilisha katika wokovu. Amina, amina. Kwa hiyo shukrani yangu ni kwa watumishi wote. Bwana awatie nguvu, Bwana awaongezee. Haleluya. Bwana awaongezee, Bwana awafungulie milango. Mtumishi Jakero, tunakuombea Bwana amponye, aondoe udhaifu wote. Pia wewe mtume, ongezea Bwana akuongezee, akuongezee hata maisha marefu, tuzidi kujifunza kutoka kwako. Amina. Maana ninajua kuna kitu Bwana anakiandaa pale mbeleni. Kwa hiyo mbarikiwe sana watumishi wote kwa kazi mliokuwa nayo. Wengine hata kulala usingizi inakuwa vigumu juu ya huduma, mnahudumia watu kwa masaa marefu, mida mrefu. Hakuna mchungaji hii dunia anaweza jitolea anaweza jitolea jinsi nyinyi mmejitolea. Like you have done a lot. Yani mmeenda zaidi ya wale tuliokuwa tunakusudia, mmeenda zaidi ya wale tulikuwa tunatarajia. Amina. Hakuna mchungaji ambaye amaifunga online kutoka asubuhi mpaka jioni. No, I have never seen that. Yeah. Lakini kwa hii huduma it's my first time seeing mchungaji amefunga kutoka asubuhi mpaka jioni live na waumini. Hallelujah. Horiko setermontre pai. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo Bwana awe pamoja nanyi. Nakushukuru sana mtume. Mungu akujalie neema na wokovu kutoka juu mbinguni na akuongezee miaka na furaha.
Amina, amina. Ubarikiwe sana. Haleluya.